Huo Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amesema serikali imedhamiria kudhibiti uvamizi wa msitu wa hifadhi ya Makere Kaskazini uliopo wilayani Kasulu ambao umekuwa ukivamiwa na watu kwa ajili ya kufanya kazi za kilimo, ukataji mbao, uchomaji mkaa na malisho ya mifugo. Akizungumza baada ya kutembelea maeneo mbalimbali na kushuhudia uharibifu mkubwa uliofanyika katika msitu huo wa hifadhi, Brigedia Jenerali mstaafu Maganga amesema kuwa uvamizi huo utadhibitiwa kwa kuimarisha doria na kuanzisha vituo vya ulinzi katika maeneo mbalimbali ya msitu. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa meneja wa wakala wa huduma za misitu TFS wilayani Kasulu, Donald Slaa, katika kipindi cha miaka mitatu cha kuanzia mwaka 2013 hadi sasa, kwa kushirikiana na idara zingine za serikali wamefanya operesheni na kufanikiwa kukamata mbao zaidi ya 9,000, majembe 1591, baisikeli 944, mapanga 344, pikipiki 49 na shoka 241. Pamoja na jitihada hizo, Slaa anaeleza kinachowakwamisha, huku mrakibu msaidizi kutoka idara ya uhamiaji wilayani Kasulu Emmanuel Mpayo akielezea kuhusu swala zima la wahamiaji haramu.
Tuna eneo kubwa ambalo tunasimamia ni eka karibu 150,000 hekta. Fedha inayotumwa, uhaba wa vitendea kazi na uhaba wa watumishi, kwa kweli control inakuwa ni ndogo. Kuna gari moja tu sasa hivi na ambalo kweli limechoka.
Tumeshakamata wa Burundi takribani 714. Hatua zimechukuliwa, wengine wamefikishwa mahakamani na kufukuzwa nchini, kuna waliofungwa na wengine bado kesi zao zinaendelea.
Katika kuongeza nguvu za kunusuru msitu wa hifadhi wa Makere Kaskazini wenye ukubwa wa hekta 75,000 ambao nusu yake umeshaharibiwa kutokana na shughuli za kilimo, ukataji mbao na uchomaji mkaa, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama ngazi ya wilaya na mkoa wanakuja na mikakati ya kuanzisha vituo vya ulinzi kwenye msitu wa hifadhi.
Kwanza inahakikisha kwamba tushapiga marufuku watu hawaji tena kuendeleza mashamba yao yaliyopo katika maeneo haya. Kwa hiyo tutalitekeleza kwa kufanya doria, kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilivyopo katika ngazi ya wilaya. Takumbuka mwaka jana tulikuwa na makubaliano na wananchi kwamba wakishavuna mavuno yao waachane kabisa na utaratibu wa kuingilia maeneo ya hifadhi na kufanya kuwa maeneo yao ya kilimo. Bahati mbaya wachache wamekaidi.
Weka dhamira ya kuhakikisha kwamba kwa kuanzia mwaka huu tunaurudisha uoto wa asili ili misitu isiendelee kuharibiwa. Tutaweka vituo vya askari polisi, tunafanya ulinzi wa vituo. Naamini hiyo itamaliza hili swala. Sisi hatuharibu mazao, tunalinda msitu.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.